Ni Sports Zone Nakivona Sports.
Ukisema mmeianzisha it means tayari kila kitu kimeshakamilika kwa 100%.
Yes, na timu ipo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mwaliko early, no, late of June tutakwenda kushiriki mashindano ya East African Cup ambayo yatafanyika kaskazini mwa Tanzania katika viwanja vya Moshi Technical mjini Moshi.
Ndio. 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 Okay. Hongereni sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo timu ya City College of Health and Allied Science ambayo ipo chini ya City Sports Academy tutakuwa mjini Moshi kwenye mashindano ya East Africa Cup, ambapo sasa base yetu hivi sasa ni Dar es Salaam na Zanzibar.
Mm. Mm. Ndio.
Sisi mara nyingi tunaanzia Zanzibar kwa sababu tunaamini, yes, tunaamini kabisa Zanzibar ni sehemu pekee ambayo sisi tuna mafanikio makubwa.
Kituo hiko kipo Zanzibar. Ndio.
Kwa base yetu ipo kule, wapo viongozi ambao wapo pale wanaratibu.
Ndio.
Tunaye CEO ambaye ni Saif, ndiye ambaye anaratibu shughuli nzima za sports kwa kanda ya Zanzibar.
Ndio.
Lakini tunaye Hamis ambaye yeye ni Hamis mwenye majina ya Kizanzibari huyu Hamis wa Zanzibar.
Hamisi mimi? Ah.
Yeye ni technical director.
Eh.
Hao ndio vijana wetu ambao tuko nao kule Zanzibar ambao wanashughulikia masuala mazima ya sports zetu, City Sports kwa kanda ya Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Pia tunayo kanda ya Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa timu ambayo inaenda kushiriki ina muunganiko wa wachezaji kutoka Zanzibar, Dar es Salaam na wilaya ya Hai Moshi.
Ndio. Ndio. Moshi hiyo. Bana, umezungumza kwa mapana zaidi mkurugenzi hapo. Nataka nifahamu nini hasa malengo yenu mkaanzisha kituo cha kulea vipaji kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Nini mmekikusudia kuhakikisha mnaendeleza soka la hapa nyumbani Tanzania?
One day nishasema kwamba one of my role model is Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mashallah. Ndio.
Lakini ukiangalia utendaji wake na harakati zake unagundua kabisa hakuna namna nyingine inabidi umuige.
Ndio.
Tumeona rais alivyokuwa namba moja katika kuhamasisha masuala ya michezo Tanzania, lakini tumeona serikali yake inavyoimarisha miundombinu ya michezo nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Tumeona viwanja vinajengwa sana, lakini tumeona pia timu zetu za taifa Tanzania zinavyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Mm. Ndio.
Lakini tunaona pia timu zetu za mtaani kwa maana timu kwa maana ya team private, akina Simba, akina Yanga, akina Azam, akina Coast, akina JKT na timu nyingine akina Namungo, tumeona ni kwa jinsi gani nazo zinakuwa kwa kasi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Ndio.
Ukienda visiwani ndio usiseme maradufu.
Ndio.
Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeona ni kwa jinsi gani ameinasua ardhi ya Zanzibar kimichezo.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia uwanja wa Amani ulivyojengwa unahodhi mashindano ya kimataifa, hata FIFA anaweza kutumia ule uwanja.
Ukisema uwanja Amani, uwanja ambao umetumika kuchezesha fainali ya mzunguko wa pili Simba dhidi ya Berkane.
Si kazi ndogo.
Ndio.
Kuna nchi ngapi hapa Afrika ile fainali ingetakiwa kuchezwa imekwenda kuchezwa Zanzibar?
Ndio.
Kuna nchi ngapi? Haya ni mafanikio makubwa ya viongozi wetu hususan Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mm.
Lakini kuna viwanja, ukienda uwanja wa Gombani usiseme Pemba, lakini angalia viwanja vya Maisara, lakini angalia viwanja vingine vipya, lakini angalia zile annex zilizoko pale Amani Complex, lakini angalia miundombinu mingine ambayo hawa ni marais wetu wawili.
Pemba hiyo. Ndio. Viwanja vipya. Yeah. Amani, yeah.
Sasa kupitia kazi zote zinazofanyika ni lazima watokee watu wadau ambao watasapoti kazi hiyo kwa maana ya kuunga mkono juhudi za viongozi hao.
Ndio.
Tunazungumza kina Samatta, tunazungumza kina Msuva, lakini tunazungumza kina Feisal, tunazungumza wengi akina Shabalala, tunazungumza kina Mohamed Hussein, tunazungumza kina Mwamnyeto, tunazungumza watu wengi sana katika soka letu.
Ndio. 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 Ndio.
Je, sisi kama wadau ni sehemu gani ambayo tunaweza kusupport jamhuri yetu? Ndio maana tukasema there is the gap.
Ndio.
Sisi tuanze chini, sisi tunaanza chini from the grassroots.
Ndio.
Project ile inaweza ikatake off after 10 years, no problem, hata baada ya miaka 10.
Mm. Mm. Na mnaanzia kwenye grassroots.
Yes.
Mimi ni kocha wa grassroots.
Yes.
Unipe timu.
Welcome. Karibu sana. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tumekiona, tumeona kuna gap, kuna opportunity iko pale economically, socially and politically, pale kuna opportunity.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi ndio maana tukaamua sasa kuongeza wigo kutoka kwenye afya kwenda sasa kwenye sports and game ili tuweze kuisapoti serikali yetu, na tumelivalia njuga kweli kweli swala hili.
Ndio.
Wito wako kwa wazazi kuhakikisha wanawaleta watoto wao ili kuweza kupata mafunzo ya kinifu. Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimefurahi si tu kituo cha kulelea vipaji vya mpira wa miguu, bali ni sehemu salama hasa kwenye elimu ya afya, kwa sababu wako chini ya City College of Health and Allied Science.
Kwa kweli kwa wazazi hamna wito,
Kwa nini hakuna wito?
kwa sababu hatujatangaza, hatujalonchi, lakini tumepata wazazi wengi sana wanahitaji hili.
Usitaki kuniambia kiongozi.
Mwamko ni mkubwa mno, tena kwenye visiwa vya Zanzibar.
Ndio.
Ukiwasiliana na kila nikiwasiliana na kina Sefu, kila nikiwasiliana na kina Hamisi, wanaambia kwa hali ni tete.
Ndio. Ndio.
Wazazi wameitikia kwa wiki, wameitikia kwa kasi kubwa sana, ambao tunaamini tusipokuwa makini tunaweza tukalemewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeweka structure ngumu mno ili tusije tukalemewa.
Ndio. Ndio.
Structure yetu ni ngumu ambayo ina absorb watu ambao ni wachache ambao tuna uhakika nao, sababu unajua mpaka wazazi wengine anakuambia, kwa sababu kwenye sports condition na msingi namba moja ni umri.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Sasa kuna wazazi wengine ambao nisaidie, unajua nisaidie tu, unaambia hapana, yaani wewe kwa umri wa huyu mtoto wako huku atapata shida.
Ndio. Ndio.
Hapana, twende hivyo hivyo.
Yuko above.
Yes, sasa hiyo inakupa ile morali. Wapo above na wengine wapo below, anataka tu awepo, basi bwana aje waangalie wenzao, umeelewa eh?
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba mwamko katika jamii ni mkubwa, hivyo tunatakiwa tuwasapoti wananchi kwa kuonyesha positive impact kwenye jambo hili.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na matarajio ya kituo hiki ambacho kimeanzishwa Zanzibar na kinatarajiwa kuwepo Dar es Salaam na viunga vyake.
Kwanza ni washukuru wa Tanzania wote kwa kutusapoti. Tunapata sapoti kubwa sana katika pande zote za Tanzania, hususan Zanzibar. Zanzibar sapoti ni kubwa mno, mpaka tunahemewa.
Ndio. Ndio.
Zaidi tuwakaribishe wananchi.
Na mnataraji Dar es Salaam mambo ya hivyo hivyo?
Zaidi Dar es Salaam ni zaidi, hapa Dar es Salaam ni zaidi.
Ndio.
Ndio maana umeona sasa imebidi sasa tuchanganye, tuchukue sehemu ya Zanzibar, tuchukue sehemu ya Dar es Salaam, lakini tuchukue sehemu ya nyumbani wilayani Hai.
Ndio.
Kwa hiyo hilo tumelifanya kwa makusudi hiyo, kwa sababu watu ni wengi, kwa hiyo ibidi tuchanganye, Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kupeana sapoti, tuendelee kushauriana, tuendelee kupeana moyo.
Okay. Ndio. Ndio.
Lengo ni kuboresha, lakini lengo ni kutengeneza kizazi ambacho kinajitambua katika maisha yake.
Ndio.
Soka sasa hivi limebadilika.
Ndio.
Soka limekuwa ni sehemu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, kwa maana kwanza ni ajira ya moja kwa moja, lakini ni sehemu ya kufanya mazoezi, lakini ni sehemu ya kuitangaza nchi yako.
Ndio.
Yaani mpira unaitangaza nchi kuliko unavyofikiri.
Sahihi.
Tunapozisikia Ghana, tunapozisikia Ivory Coast, ni kwa sababu wapo vijana ambao walijitokeza, kina JJ Okocha kama unavyosema,
Wakina JJ Okocha, Samuel Eto'o Fils, Drogba DD.
akina Drogba, ni watu ambao wametangaza nchi yao.
Ndio.
Na sisi tunaye kijana, wapo vijana ambao wameshaanza kutoka,
Na Drogba tukio lake alifanya mambo ya amani kule kwa kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
na ndicho tunachokitaka hapa, na ndio maana uliona tulianzisha ile ligi ya Bi Mkubwa Ramadhan Cup.
Yes.
Lengo kubwa ni kuwakusanya vijana na kuzungumza nao kuhusu moja, uzalendo wa nchi yao; mbili, uzalendo wao wenyewe binafsi, kwa sababu vijana wameachwa,
Ndio. Ndio.
na kila mmoja anasema kijana ni taifa la kesho.
La kesho ni kweli.
Sio kweli, kijana ni taifa la leo. Ukiangalia nchi nyingi, machafuko ambapo yametokea, msababishi namba moja ni kijana.
Ndio. Sosi.
Vijana wameachiwa, vijana hakuna anayezungumza nao, hakuna anayewaongoza, hakuna ambaye anaonyesha njia.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio tukaja na Bi Mkubwa Ramadhan Cup, kwa maana ya kwamba Bi Mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye ambaye tumebeba dhima yake.
Ndio. Ndio.
Lengo letu ni kuwaonyesha kwanza vijana tunatakiwa kuwa wazalendo. Kuwa mzalendo haina maana ni kusifia au kuwa mzalendo ni maana kunyamaza. Hapana. Kuwa mzalendo pia ni kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Kazi ni nyingi sana nchini Tanzania, ajira ni chache, lakini kazi ni nyingi sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo vijana tunapokuwa nao tunazungumza nao, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo jambo hilo linatusaidia. Kwa hiyo tulipoanzisha mashindano pia kwa kukusanya, sasa hivi kuna matumizi ya madawa kulevya, mihadarati na maovu mengi sana, lakini tunapowakusanya vijana tunazungumza nao, lakini wanakuwa na muda ambao sasa wanakutana na vijana wengine, wanashare idea na kupata connection za maendeleo.
Ndio.
Pale wilayani Hai jambo hili limesaidia sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia Jeshi la Polisi wilaya ya Hai walinitunuku tuzo ya amani kwamba nimeweza kuhamasisha vijana katika swala zima la amani, kuepukana na maovu.
Ndio. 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 Hongera sana.
Jambo hilo nashukuru Mwenyezi Mungu, wameona kazi iliyofanyika, lakini kazi hii imefanyika kupitia sports.
Ndio.
Mpaka sasa hivi watu wa Hai wanasema Ramadhani itafika lini, kwa sababu mashindano yanachezwa msimu wa Ramadhani.
Ndio.
Sasa wanasema inafika lini Ramadhani, kwa sababu tangu mashindano hayo yameondoka, wilaya Hai imebaki kuwa pweke. Kwa hiyo
Wapelekee mashindano ya Christmas au?
tutaangalia namna nyingine sasa ya kitu kingine. Ni jambo muhimu na umelizungumza vizuri, tutaangalia jinsi ya kuliratibu kwa sababu malengo yetu ni kuhakikisha jamii inabaki salama, inabaki salama kwenye maovu, lakini inabaki salama kwenye afya.
Ndio. Ndio.
Kwamba watu watafanya mazoezi, watu watacheza mpira, watapata afya zao.
Ndio.
Lakini tunapokutana tunaelezana, jamani, kwamba ukifanya jambo hili, hii nyumba ukichoma utaharibikiwa wewe, wewe ndio utakayelala nje.
Ndio. Ni kweli.
Anapokuwa ameharibikiwa ndugu yako, rafiki yako, ni wewe umeharibikiwa, kwa sababu atakuja kwako tu. Kwa tunapozungumza na vijana, na namshukuru Mwenyezi Mungu wananielewa na tuko tunakwenda vizuri na majambo yanakwenda vizuri.
Ndio.
Halikadhalika sasa ndio maana tukaja na academy ambayo sasa itawalea vijana kwenye misingi ambayo ni misingi sahihi, ili tuweze kujenga kizazi ambacho ni imara, kizazi bora, kizazi kinachojitambua, lakini kizazi kinachotambua uzalendo na nchi yao katika swala zima la maisha na maendeleo ya kila siku.
Tuanze kuwalea wakiwa chini. Kuna kitu nataka nimalizie hapo. Umesema hamjaanza kulaunch hicho kitu. Vipi, tunawapa fursa ama tusubiri siku maalum ya kutangaza hilo jambo?
Siku maalum imeandaliwa, tutaiandaa.
Ndio.
Of course ni siku chache kabla ya kuingia kwenye kombe la East African Cup.
Ndio.
Na
Kabla vijana wajaenda kazini.
kombe litakuja, tutachukua hili kombe inshallah.
Au si?
Hatuna shobovu. Hili kombe la East Africa tumewaambia kabisa, tuandaliweni kombe letu na waleteni vijana ambao wanajua kusakata kabumbu kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Hii ni City Sports Academy.
Nikushukuru sana mkurugenzi na niwatakie kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Naam, huyu ni mkurugenzi wa City College Mr. Shaban Mwanga akizungumza kwa mawanda yake, lakini akielezea namna gani ambavyo wamejidhatiti na wameanzisha kituo cha kulelea vipaji vya mpira wa miguu. Tayari kwa sasa Dar es Salaam wanataraji, lakini pale visiwani Zanzibar tayari mambo yameshakuwa hivi shamili kweli kweli, mambo yamenoga inogire. Yote kwa yote nikwambie tu wanakwenda kushiriki michuano ya East Africa ambayo itafanyika kule mikoa ya kaskazini, kama ambavyo tumemsikia Moshi Technical ndio itahosti michuano hiyo. Yote kwa yote wameahidi kurejesha kombe pale visiwani Zanzibar. Je, itawezekana? Nikujuze tu usiache kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii ya City College ili uweze kupata data mbalimbali. Elimu ya afya inapatikana huko lakini nikujuze tu ada ni bei nafuu. Mlete mwanao leo aweze kunufaika na elimu ya afya. Anahitaji kuwa famasia, anahitaji kuwa mtu wa maabara, anahitaji kuwa nurse, anahitaji kuwa MD, yani medical doctor. Basi City College wako tayari kumhudumia na kumpa elimu ambayo itakuwa na manufaa siku ya leo na kesho kwa ujumla. Yote kwa yote, mimi ni Todo Santos Amisuni Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Hii ni Nakivona Sports. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Hadi wakati mwingine, masalamu ila liqa.